Kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii hususan Instagram, TikTok na YouTube, utakubaliana na sisi juu ya ongezeko la watu wanaouza vilaini, yaani lubricants, kwa ajili ya kusaidia wanawake wasipate michubuko wakati wa tendo la ndoa. Kila mmoja akiuza bidhaa ya aina yake kwa utengenezaji wake tofauti, lakini pia njia tofauti zimekuwa zikitumika katika kuwashawishi wateja kununua vilainishi hivyo ili waepuke maambukizi na michubuko wanaweza kupata wanapokutana na wenza wao. Licha ya faida kutajwa na kuonekana kwa wale waliotumia bidhaa zao, kweli zinaweza kusaidia, lakini wataalamu wa afya wanapinga suala hilo huku wakitaka wanawake kuacha kununua holela vilainishi hivyo na kuvitumia, badala yake wafike hospitalini kwa ajili ya vipimo ili wasaidiwe. Hiyo inatokana na kile walichoeleza kuwa uke wa mwanamke kuwa mkavu hauwezi kutibiwa kwa kutumia vilainishi vinavyouzwa holela. Wameyasema haya walipozungumza na gazeti moja la Mwananchi, huku wakionyesha wasiwasi hasa kwa wafanyabiashara wasiokuwa wataalamu wa dawa wanapokuwa vinara kuuza bidhaa hiyo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.